Asante sana kwa majina kamili, naitwa Gertrude Ngina Ishuve ama jina la mtaani kule napotoka ambayo ni Bura Ndogo Bomani Ward, naitwa Natelu. Ni mzaliwa wa pale Bura Ndogo Bomani Ward. Nimeenda shule pale pale Bura Ndogo, Taveta Primary, Mungu akanijalia nikaenda Bura Girls miaka 97 nikamaliza. Nikaenda University of Nairobi Chiromo Campus kufanya mambo ya science. Mimi ni mwana science, somo langu ni chemistry, biochemistry. Mungu akanijalia pia nikapata nafasi ya kuenda mbele zaidi. Nilipata kupata scholarship nikaenda Michigan State University kufanya zaidi degree ya pili ya masters in chemistry, na baadaye niliamua kurudi Kenya niendeleze Kenya, uchumi wa Kenya kwa ile kazi ambayo nilikuwa nimesomea. So baada ni kurudi nilikuwa part-time lecturer wakati huo Mombasa Polytechnic ambayo ilikuwa sasa inaitwa TUM. Nikafundisha pale part time, na hata kabla niende kwa masomo ya ziada huko ng'ambo nilikuwa nafanya sana kama marketer na pharmaceutical company tofauti, sana sana mambo ya madawa. Lakini pia nimekuwa part timer hata Taita Taveta University nimefanya. Alafu 2020, 2017 ndo nikajipata nimeteuliwa kama waziri wa biashara, mambo na utalii na vyama vya ushirika. So 2017 ndo nikaingia kwa ulingo wa siasa katika appointment kama waziri.
Ndio hapo hapo. Kwa hivyo ulianza mambo ya siasa mwaka 2017 wakati wa gavana Samboja.
Yes.
Na uliteuliwaje au ulijipataje hapo ndani?
Well, Mungu naye ana mambo yake. Kusema kweli, nilikuwa hata sijui gavana, nilikuwa nimehamia tu kaunti hiyo mwaka 2016. Nilikuwa ni mkazi wa Mombasa kwa miaka mingi sana nikifanya kazi na kampuni za madawa. So nikasema wacha niende nyumbani Taita Taveta, maybe kuna kitu naweza fanya. So nilivyofika ndo nikakuwa part time lecturer pale Taita Taveta University. Lakini naye Mungu si athumani, kuna dadangu mwingine ambaye ni mwanasiasa ambaye aliona naweza kufanyia kazi kaunti, so akani propose kwa alikuwa governor kuwa huyu anaweza fanya kazi, na ndio hivyo nikapata appointment kama waziri.
Kama waziri. Na hapo katika uwaziri huo uliweza kuhudumu kwa kipindi cha miaka mingapi?
Niliingia 2017 November mpaka 2020 July, so chini ya miaka 3, karibu miaka 3, yes.
Ndio. Na what are some of the achievements, successful stories ambazo uliweza kuachieve wakati huo?
Nashukuru Mungu sana kwa sababu nilivyokuwa mgeni wa kufanya kazi in the political environment na nilikuwa na wakati mzuri sana, tuliweza kufanya a lot of infrastructure development, yani kuna masoko ambayo tuliyajenga sana.
Ndio.
Nikitaka kusema soko la kwanza ambao tulijenga na sahii liko hali nzuri, tulishirikiana na wananchi that is, lakini tulifanya zile common infrastructure development. Voi Modern Market ilikuwa ni project yangu ya kwanza ya 2018. Nakumbuka ilikuja kufunguliwa rasmi na alikuwa deputy president ambao sahii ni president.
Ndio.
2018 tukaijenga tukishirikiana na wafanyabiashara pale, tukaweka cabros work, drainage system ikakuwa vizuri, tukaenda tukapanua mwaka huo huo Voi Highway Market tukaipanua zaidi kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wamezidi, tukamaliza hapo. Mwaka huo huo tukaenda Rukanga Market tukairekebisha. Mwaka huo huo tukaenda Bura Station Market tukaijenga tukamaliza. Mwaka huo huo tukahakikisha the Taveta Wholesale Market ile ya Holili imekuwa operationalized, ilikuwa haina wafanyabiashara, walikuwa kwa mahali pengine tofauti. So hiyo ni baadhi ya masoko infrastructure development tulifanya chini ya mwaka mmoja 2018 wakati nilikuwa waziri wa biashara, na ijulikane kuwa nimekuwa na bahati kufanya wizara tofauti kwa chini ya miaka 2 na nusu. So kwa biashara nilikaa tu one year.
Kwa biashara.
Nilipofika 2019 nilienda kwa wizara ya ardhi, wizara ya environment, ilikuwa kwa ni lands na environment, natural resources, mining. So pia hiyo yote nilifanya kwa mwaka mmoja tena. Hapo pia tulifanya mambo mengi kwa wizara ya environment. Tulihakikisha hizi receptacles zote zilikuwa zimejengwa, tuhakikisha hizi garbage trucks ambao unaziona hapa sasa hii mpya tulizinunua wakati huo. Masuala ya lands, tulihakikisha at least kuna donda suku ya sehemu ya land. Napenda kutumia huu mfano kule Buguta ilikuwa imepewa, imeandikwa kwa jina la mtu binafsi, Buguta Township.
Nakumbuka tukang'ang'ana tukishirikiana na governor na CAS wakati huo, sahii ni waziri wa, sorry, sahii ni governor wa Kilifi, alikuwa CAS Mung'aro.
Mung'aro, Gideon Mung'aro.
Yes, tukafanya nayo, tukaichukua hiyo la ardhi, tukairudishia wananchi, tukaenda tukapresent. Na mambo mengi ambayo tulifanya wakati huo kama lands environment. So nikatoka hapo pia nikaenda nikafanya kama waziri wa mambo ya masuala ya kina mama gender kidogo. Nikapelekwa public works kidogo kama 3 months. Then nikarudishwa trade. So nashukuru
Umebobea.
ni experience, lakini niliweza kufanya kazi kwa wizara nyingi tofauti. So nilikuwa na uzoefu. Sasa nina uzoefu kwa sababu nilikuwa na uzoefu wakati huo.
Na tukiweza kuangalia hizi wizara, juu umeweza kusema kinagobaga kuwa umefanya katika wizara tofauti, ni nini haswa ambacho kinaangaliwa? Ni lazima ukuwe na hiyo taaluma hiyo wizara ambayo unaifanyia kazi, ama ni managerial skills ama ile leadership skills unafaa kuwa nazo?
Ni vizuri sana ukipewa wizara ambao tayari unaielewa ama unajua, but si lazima, kwa sababu katika wizara kuna technical experts. Wewe kama waziri unaweza kuwa si technical expert, wewe ni kama supervisor, especially roles za mawaziri ni more of policy pale juu na kuhakikisha kila kitu iko sawa kama supervisor. Chini kuna chief officer ambao yeye ni masuala ya pesa na usimamizi wa wafanyikazi, human resource. Halafu hapo chini sasa ndio kuna directors ambao sasa hao ndio technical persons. Chini ya directors kuna technical officers. Kwa hivyo unaweza kuwa in charge ya department kama uko na managerial skills, unajua kumanage na kufollow up, unaweza kuwa vizuri zaidi hata kama wewe si katika hiyo area. Lakini ni vizuri pia at least wewe unaelewa kidogo, but si lazima kabisa.
Ndio. Na tukiangalia masuala ya utalii, wakati huo ulipokuwa waziri, ni masuala gani ama ni sera zipi mliweza kuzipitisha kama county government wakati ule wa serikali ile ya Samboja?
Kusema kweli wakati huo ni kama tuliconcentrate sana na mambo ya infrastructure. Ukumbuke wizara hii moja ni wizara ambayo iko nzito sana. Inabeba biashara, masoko, kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara kwa mandhari mazuri, kuhakikisha kuwa biashara zinaimarika, kwa hivyo kuna kujenga masoko. So ilikuwa more of infrastructure development. Vile nilikwambia tulijenga zaidi ya masoko matano chini ya mwaka moja. Kwa hivyo utalii kidogo kulikuwa sijausukuma sana. Lakini hata hivyo tulikuwa tumedraft policy, tourism policy ambayo mwaka uliopita tuliipeleka mbele kidogo kwa kufanya ile inaitwa stakeholders engagement. But sahii wakati huu wangu sasa kama wizara ya utalii, sahii ndo nimeng'ang'ana na utalii sasa kuhakikisha Taita Taveta County inajulikana sasa globally na within the country kuwa kweli inatajika kama mambo ya utalii. So kuna mambo mengi tumeweza kufanya.
Ndio. Ndio, hayo ya utalii kaunti ya Taita Taveta tutayagusia, wacha tuende mbele. Baada ya hapo mwaka 2022 ukajitosa katika ulingo wa siasa rasmi, ilikuwaje?
Unajua saa ingine kuna kitu unaweza fanya na ufike mahali uone huwezi endelea.
Ndio.
Yeah, so nilifika mahali 2020 mwezi wa 7 nikaona kuna vitu vilikuwa vinanifanya nisiendelee na hiyo nafasi kama waziri. So kwa heshima tu nikamwambia aliyekuwa gavana kuwa ni kwa heshima, asante kwa kazi ulionipa, nimejiuzulu kama waziri, niende nikafanye mambo mengine tofauti. So katika hiyo 2020 nikakaa nikajiangalia, nikasema sasa mimi kama ninaweza kufanya kazi nyingi kama hizi na nataka kuambia wananchi pia naweza kuwawakilisha. Nikafikiria kuwakilisha katika kitengo gani. Ndio sasa wakati wa uchaguzi 2022 kukatokea nafasi kuwa naweza kuwakilisha kama mwakilishi wa kina mama. So nikasema wacha niende, unajua usipojaribu kitu hauwezi pata, mpaka ujaribu ndio kupata.
Kujaribu ndo kupata. Ndio.
So nikajitosa hapo kwa ulingo na haikuwa rahisi, lakini tulifanya vile tulifanya na nashukuru Mungu nilipata uungwaji mkono mkubwa sana. Na hiyo ni mara ya kwanza, kuna mara ya pili na sijakufa moyo kwa sababu najua nilijaribu na Mungu alinisaidia, watu walipenda sana, lakini wakati ulikuwa hujafika. Wakati wa Mungu ndio wakati sawa.
Ndio, wakati huo wa kampeni za mwaka 2022, tuelezee kwa nini ulitoka chama cha Jubilee ukaingia chama cha DAP-K?
Hiyo story ilikuwa ni story kali. Story kali sana.
Unajua kwa mambo ya siasa kuna kuchezwa. So nilichezwa kwa ufupi. Nilikuwa tayari ni candidate wa Jubilee. Nilikuwa kila kitu, nilikuwa nishalipa hata ile registration fee ya 200,000, nilikuwa hata nishaenda kwa hizo convention, nishajua mimi ni the only Jubilee candidate.
Niliona paka mabango, kila kitu ilikuwa Jubilee. Ndio. Registration fee, ndio.
Mpaka usiku ule jioni ambao ni deadline ya kuruka kutoka chama fulani to chama kingine, nikachezwa.
Chama kingine.
Ikatokezea kuwa kuna mtu alitaka mtu mwingine tofauti zaidi yangu awe candidate wa Jubilee na nilikuwa sijui. So ilibidi niseme either nikae chini niseme basi mambo yangu yameisha, ama nijaribu niwezavyo ili niwe kwa debe. So ilibidi nikimbie nitafute chama usiku huo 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 huo, ili by kesho yake ilikuwa ni Saturday.
Usiku huo huo. Ndio.
Deadline ilikuwa ni Saturday midnight, na hiyo habari niliipata Friday usiku kama saa 12. Ndio ikanibidi ile nafasi nilipata peke yake ni DAPK because nilikuwa nataka lazima niwe katika ndani ya Azimio.
Ndio ni Azimio.
Hapo ndo nilijipata niko DAPK.
Na moyo ulikuwa Azimio, ukasema independent huwezi.
Independent, lakini ya singeweza, nilikuwa nadhani ukiwa kwa chama pia utapata support, lakini nilikuwa surprise.
Ndio.
Si, ni kama nilikuwa independent, acha niseme. Ni kama
Juu wajua DAPK katika kaunti yetu na pwani bado haijajulikana sana.
ilikuwa changa sana kabisa, yeah.
Ndio. Nilikuwa na ukipiga picha na Eugene Wamalwa ukachaguliwa kama organizing secretary.
Yes. Yeah, so yani mambo yalikuwa yanafanyika kwa ilinisaidia kunipatia ile moyo kuwa nimeingia kwa chama mtu mpya na nimetambulika kuwa naweza kuleta manufaa kwa chama, na nashukuru Eugene Wamalwa mheshimiwa kwa kunipokea kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kuenda. It's either nipokee ama nisitoke kabisa kwa debe.
Ndio.
So ilikuwa kama last option. So nashukuru pia kwa hilo.
Ndio, na kwa sasa bado uko DAPK?
Kwa sasa hata sijafikiria kuanzia wakati wa election ni kama niko kama partyless. Sasa siko na, yani I'm not active in politics, sifikiri kabisa. So naangalia vile siasa inakuwa. Mungu akinijalia kama bado ninataka, nitaangalia kile chama kinaweza kuwa.
Ama tuseme uko na ambitions. Unajua tuseme wanasema safari ya 2027 mpango wa 2024.
Mambo ni mengi kwa siasa.
Mambo ni mengi.
Kile unafikiria saa hii, ikifika one month, mambo yanaweza kuwa tofauti kabisa.
Unajua siasa zina move very fast.
Kwa sasa mimi nimeconcentrate sana kama waziri. Sitaki kufikiria mambo ya siasa kabisa, kwa sababu unajua hiyo inakurudisha nyuma.
Ndio.
Huwezi focus kwa kazi yako.
Uweze focus.
Mimi nataka ni focus, I deliver for this government, na nashukuru Wakujaa, gavana wetu aliniona hata nilivyokosa kiti, akaona naweza kuendelea kufanya kazi.
Ndio, tuelezee tu baada ya kukosa kiti ulijipataje kwa serikali ya Wakuja?
Well, mi nasemaga kweli, siku yako ikifika, kama Mungu ametaka ufanye kitu, hata shetani huwa anachelewesha mtu tu, hawezi chukua kile chako, kwa sababu kazi niliyoiacha 2020 mwezi wa 7 ndio hiyo hiyo kiti hicho hicho nilikipata 2023 November, actually December 11.
Na hujaibadilishwa kwa reshuffle zenye zimefanyika, kuna mawaziri wamekuwa moved, wewe bado uko tu hapo.
So see, okay, for this government hakuna waziri amemuviwa kando na yule reshuffle haijafanywa such, because yule ambao alitoka ni yule alitoka, so akafanya kubadilishwa, so si reshuffle.
Ndio. This government is from reshuffling.
So nashukuru Mungu. So kile nitasema ni wakati nilikuwa nafanya kazi kwa serikali ile ya pili, nafikiri kuna kazi zangu ambazo nilifanya zilionekana, hata wale walikuwa hawako.
Zilionekana, ndio.
So wakati wa campaign tulikuwa tunakutana na Mheshimiwa Gavana Mwadime tukipanda majukwaa. Nakumbuka akiniambia, mimi nikishinda nitakuchukua unisaidie kazi, wewe ukishinda na kuombea Mungu. So kulikuwa kuna ile tu gentleman's agreement. But alivyoingia nikampa nafasi akafanya vile alifanya, but baadaye akanipata akaniambia, je, una kitu unafanya? Wakati huo nilikuwa sifanyi chochote after election. Niliweza fanya tu biashara zangu ndogo ndogo kujiweka busy kwa sababu after election mambo ni mengi.
Kujiweka busy, ndio. Ndio, tuangalie haswa, wajua tukiangalia Gavana Andrew Mwadime amekazia sana masuala ya wawekezaji. Tuambie tu ni wawekezaji wangapi ambao wameweza kuingia katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta?
Nataka kusema kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu kaunti hii, kile kitainua kaunti hii ni investments.
Ndio.
Kwa sababu hatuna viwanda. Na viwanda viko na manufaa mengi sana. Ajira kwa vijana, biashara iko na ripple effect. Kwa hivyo ukitaka kuinua uchumi wa kaunti hii ni only through investments. Na kupata mwekezaji wa nguvu Si kitu inaweza chukua mwezi mmoja, inaweza chukua hata miaka 3, 4, kwa sababu kuna ile follow up. Kwa hivyo ni wawekezaji wengi sana ambao gavana wetu Andrew Mwadime amewatafuta, amewaongelesha, lakini sasa sahii kuna ile follow up. Wa kwanza ambao tunasema sasa at least tumeona kabisa, na haikuanza jana vile nakwambia, unaweza anza kutafuta mtu miaka 2 baadaye, watatu ndo akakuwa akasema niko tayari. Kiwanda cha kwanza ni cha Devki ambao tunashukuru Mungu sana kwa sababu kinaweza kuinua maisha ya Wataita sana na Wataveta kwa sababu ya hiyo trade ya mineral trading, job opportunities in the mining na general ripple effect.
Devki ndio.
Hiyo ni moja ambao tunajua ambao alianza kitambo na imematerialize. Kuna wengine kama sasa hivi vile tunaongea, kuna mwekezaji ambao ameweka kiwanda cha kutengeneza rangi, bado Wataita na Wataveta hawakijui, hapo Sagala, Kajire, hiyo area hapo tu Sagala kama unaelekea,
Watu wa Sagala mnasikia maneno.
kimeisha. Na amenipigia simu last week, anataka officially kuja kama kujitambulisha kuwa ako na malengo ya kuanza kutengeneza rangi. Kampuni iko tayari, infrastructure iko tayari,
Rangi ya kupaka nyumba.
nyumba, rangi za printing, all sorts of paints. Sijakutana na yeye bado officially, lakini amesema by any time next week atatutafuta kama serikali ajitambulishe officially na tumsaidie na documentation, licensing. Haya, huyo ni ambao tayari ashajitokeza. Kuna kiwanda, kuna wawekezaji wengine in the next one week or 2 weeks wa EPZ. Ukumbuke kama mwaka jana tulikuwa tunapeleka wa vijana wetu
Vijana walikuwa wanaenda kusomea.
Kikambala kufanya kwa hizi EPZs, because sisi hatuna EPZ. Tuko na EPZ land kule Ndii, ishakuwa gazetted kabisa, lakini hatuna mwekezaji ambao amekuja akafungua. So wa wale wawekezaji ambao wana EPZ Mtwapa Kilifi County ni wengi sana, so wanataka kuexpand. So kupitia kwa governor aka reach out wasimamizi wa hiyo EPZ, mega EPZ kubwa ambao wa vijana wetu wengi walikuwa wanafanya hapo, akawaomba kama wanaweza kuja kuwekeza hapa county. So wameonyesha nia, ndio wanakuja tukae tufanye mazungumzo. So kuna wengi ambao unaweza kuwa sijui kwa sababu huwezi, na governor huwa anasema huwezi tangaza mapema, isipo ikibackfire utaambiwa ulidanganya. Kwa hivyo kuna mengi ambao natarajia huu mwaka kitambo uende kuisha, tutaona wamejitokeza, kwa sababu bado mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo yamefika very advanced stages, na wakitokezea ndio tutasema sasa hii ndio tulikuwa tunafuatilia miaka 2 iliyopita. Hiyo ndio njia halisi ya kuhakikisha hii kaunti yetu kidogo itakuwa iko juu.
Na tukiangazia kiwanda ambacho kimeweza kukua in the public domain kwa muda mrefu ni kiwanda cha Devki. Na kwa sasa tuambie tu kama uko na ufahamu, kazi za uajiri zimeanza, na kama zimeanza ni vijana wangapi wameajiriwa na watu wanaajiriwa vipi hapo katika hicho kiwanda?
Kwa kusema kweli, kuanzia kizinduliwe rasmi na Mheshimiwa Rais Disemba, kile kinafanyika ilikuwa ni ile kuweka kama ambayo kutengeneza area, jiwe la msingi.
Jiwe la msingi.
Kando na jiwe la msingi walikuwa wanafanya kama perimeter fencing, vitu ndani kwa nyumba za wafanyikazi. Ilikuwa sasa ni groundwork ndio inaanza, alafu sasa ndio waanze ile sasa kujenga kiwanja.
Ndio.
So kwa sasa ni casuals sana sana wa kujenga. Juzi tumeona wameadvertise kama masons, wale watu wako, yani si kazi zimekuwa nyingi vile, lakini tunatarajia maybe in the coming few months tutapata sasa nafasi nyingi ambao walisema zinaweza kuwa in thousand. I think for sasa ni kama putting in order ndo kazi zianze. Kwa hivyo bado kuna kufuatilia, lakini si muda mrefu.
Ndio, na kuna kiwanda cha mchele kule Taveta. What is the status of that kiwanda?
Very good. Asante, hata afadhali umenikumbusha. So kiwanda cha mchele ilikuwa ni flagship na bado ni flagship project ya hii serikali, kwa sababu wananchi wetu wa Taveta, Mbogoni Ward especially, wanalima mchele mwingi sana, na kwa miaka mingi sana wamekuwa wakipata raw deal kutoka kwa mabrokers, kwa sababu wanapeleka kuuza raw rice Tanzania na wanauziwa kilo shilingi 30, kinanunuliwa kilo shilingi 30. So tumewekeza pale, na vile tunaongea sahii, ninaweza sema okay, mimi si expert, lakini mashini ziko tayari installed, infrastructure major imeshaisha, bado tu finishing za ndani na power installation. So county government ili reach out to REREC, wakakubali wata install power, so anytime from, walisema last week, so kidogo wamechelewa. So after that installation of power, wananchi sahii wanavuna mchele. Kwa hivyo tayari kuna raw materials, kiwanda karibu kumaliza, machine ziko pale tayari, Tunafanya sasa mikakati kama Wizara ya Trade tukishirikiana na TTIDC, Taita Taveta Investment and Development Cooperative, ambao tunataka kushauri kuwa kiwanda kitakuwa managed vipi, kwa sababu kitaanza kunguruma Mungu akijalia maybe kwenye mwezi mmoja ujao, kwa sababu kitu tunangoja sasa tu ni hiyo electricity connection, alafu na finishing ndogo ndogo tu za contractor pale. Kwa hivyo karibu kimeisha.
Ndio. Na kiwanda hicho kinatarajiwa kutoa ajira kwa vijana wangapi?
Kwa sasa siwezi sema exactly, but kile nataka kusema umuhimu wa kiwanda sana ni kuhakikisha wakulima wa mchele wa Taveta wamepata value for money. Kama unaweza uza mchele wako kilo shilingi 30, alafu uje uuziwe kilo shilingi 70 ama 60, itakuwa na manufaa makubwa na wakulima wengi watakimbilia kilimo cha mchele. Kwa hivyo kutakuwa na ripple effects. Kando na wale ambao wanafanya kazi kwa kiwanda, hata kama si wengi kwa mfano, lakini wakulima ambao wana benefit directly kwa kuleta mazao yao wakijua kuna ready market, watakuwa wengi na watafurahi, hawatakuwa wanaingia hasara. Kwa hivyo kuweza jua exactly how many mpaka kiwanda kianze kuoperate ama kiwe karibu, tuketi chini na management tujue watu nani wanatakana kuoperate machine. You can only have few machine operators, lakini the ripple effect sasa itakuwa kubwa.
Ndio. Hapo hapo Taveta kuna kiwanda cha ndizi ambacho kilikwama. Unaofahamu kwa nini kilikwama, na kama county government mna maazimio yapi au malengo yapi kwa kiwanda hicho?
Yeah, so ni jambo la kusikitisha kwanza, kwa sababu kilikuwa kiinue hali ya ukulima wa ndizi Taveta, ikijulikana kuwa Taveta inatoa ndizi nyingi sana, tena quality yake iko juu sana. Wakati huo Wizara ya Agriculture ambayo ndio ilikuwa inashughulikia hicho kiwanda inaweza kuwa na wakati mzuri wa kusema, lakini kile naelewa ni kilikuwa kimefadhiliwa na European Union, na hao wafadhili huwa kuna kitu wanasema ile matching fund. Wakikwambia nitakuwekea milioni kadhaa na wewe kama county uweke milioni kadhaa. So kuna vile sisi kama county government hatuku meet the part of the bargain. So kuna ile share yetu tulikuwa tutoe kama county. So wale kama wawekezaji walitoa yao, sisi kama county tulishindwa. Sasa ikakolapsia hapo. However, waziri wa agriculture alitafuta wafadhili wengine ambao wanaweza kukimanage na kukirun. So hizo discussions zinaendelea, kuna MOU ilisainiwa ambao watachukua wafanye processing of other things kando na ndizi. So bado kuna ile mkakati ya kuhakikisha kimemalizwa, hata kama sisi tutamaliza, sisi mwekezaji atamaliza na akirun, kwa sababu at the end of the day tunataka market ya ndizi na vijana wapate ajira.
Akirun, Ndio. Na tukiangalia mambo tu na biashara pale, wafanyikazi wa sokoni pale katika soko pale Voi pale Catholic, nikiangazia hiyo soko kwanza, hulipa ushuru kila wakati, maybe kila siku, lakini tukiangalia status ya ile soko, mvua ikinyesha pale soko inavuja, bidhaa zao zinanyeshewa na maji. Je, mmeweza kuchukua hatua yoyote kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wale hawataabiki, bidhaa zao haziharibiki mvua ikinyesha?
Kweli, kusema kweli, ile soko capacity ya wale wafanyabiashara ni nyingi kuliko lile soko lingeweza kumanage.
Ndio.
Ikijulikana kuwa ile shed iliyowekwa pale can only accommodate so many. So wengi ambao wametarajia na wametaka kufanya biashara kwa soko ilibidi waingie na hawangeweza kutoshea kwa hiyo shed. So tumefanya mwaka huu tulikuwa tumesema tunataka kuongezea shed, lakini kidogo kuna changamoto ya budget. However, nimejaribu kutafuta mfadhili atusaidie na CSR ili tuwaekee mabati.
Ndio.
So natarajia anytime from next month nikiwa successful na ombi langu tutapata mabati tuwaekee wale ambao wako nje ya shed. Ikumbuke wengi ni wale wako ndani ya stall zao, kwa hivyo hawa wana shida. Wale wanapata shida sana ni wale ambao hawatoshei kwa hiyo shed original designed, lakini wamekuwa wengi wale wanauza mali mali wale. Alafu ya pili kuna drainage ambao zinasumbua, yale maji yakimwagika ndani ya soko ni mengi sana. So sasa hii tumetenga 500,000 iko kwa budget ya this financial year ya kufanya drainage work. So bado tuko katika process ya procurement, at least hata mvua ikinyesha maji yasiingie kwa zile vibanda. So tunaomba Mungu by the next rainy season tuwe at least tumewekea shed, hata kama si kubwa kama ile, but at least mahali ambapo bidhaa zao hazitanyeshewa.
Ndio, asante sana. Ningetaka tuweze kuchukua mapumziko mafupi na tukirejea tuweze kulivalia njuga swala la utalii katika kaunti ya Taita Taveta na uchumi wa kaunti ya Taita Taveta, na tuangazie tu kwa kifupi jinsi kaunti ya Taita Taveta inapata pesa aje kwa hizi biashara ambazo zinaendelea katika kaunti ya Taita Taveta. Ndio. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati wa sasa tunaweza kuchukua mapumziko mafupi na tutarejea na mengi zaidi. Kwa hivyo kwa sasa ninakupa fursa wewe msikilizaji uweze kuuliza maswali yoyote ambayo uko nayo kwa Waziri Gertrude Shube ambaye ako hapa studioni. Uweze tu, uko na swali kuhusu biashara, kuhusu uwekezaji, kuhusu kazi. Kwa hivyo uwanja ni wako, unaweza kucomment hapo na ataweza kujibu swali lako mubashara. Tunaendelea na mahojiano mubashara na waziri wa biashara kaunti ya Taita Taveta, ambapo tunazungumzia masuala yanayohusu uchumi na utalii katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo tukiendelea, waziri, ningependa tuliangazie swala la utalii katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Tuelezee Mtaita na Mtaveta anafaidika vipi na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo East na West?
Asante sana. So mambo ya utalii, kwa sababu tukumbuke kuwa functions ambazo county government imepewa na katiba ni kadhaa, na utalii ni one of the functions, lakini kwa utalii it's not fully devolved. Tunasema area zote za kumanage utalii hazifanywi na county government. County government imeachiwa tu domestic tourism, meaning hata ile kumarket county yetu Taita Taveta to the world, hiyo inafanywa na Kenya Tourism Board. So hiyo iko katika ile nyanja ya kitaifa. So sisi tumebaki kuwa tutafanya utalii wa ndani kwa ndani tukishirikiana na serikali kuu. Alafu ya pili, hata ile revenue ambayo inatokana na vivutio vyetu vya utalii, tuchukulie kwa mfano ile revenue inapatikana na KWS fees, tunapata wageni wengi wanakuja hapo, hakuna kitu county government inapata ama Mtaita na Mtaveta anapata. Tukiangalia kuwa kuna ile bed levies 2% inachajiwa kwa kitanda chochote ambacho kiko within the county kwa hotels na zile ambazo ziko ndani ya park, hiyo inaenda direct to tourism fund, national government. So bado hapo Mtaita na Mtaveta na county government haipati chochote kwa utalii. Kwa hivyo kile kitu tunapata tu ni ile tutafanya single business permit kwa hizo hotel ama liquor license kwa hizo hotel. Kwa hivyo bado Mtaita na Mtaveta hajafaidi 62% ya hiyo mbuga yake, na ndio maana umeona gavana wetu Andrew Mwadime kuanzia ingie amekuwa akifight sana at least tupate some share of the revenue.
Revenue.
Na nashukuru Mungu hata Mheshimiwa President alisema kweli amefuatilia sana gavana na karibuni watasaini mkataba kupata 50 50% revenue sharing at least the national park, kwa sababu hapo ndo kuna mambo mengi, mahoteli yako hapo. Alafu pia tukipata ile function ya tourism imekuwa fully devolved, inamaanisha hata sisi wenyewe tunaweza faidi hiyo 2% ambayo sasa hii inaenda kwa Ministry of Tourism as opposed to county government. But having said all that, kuna watalii ambao wanakuja kwa county kuzuru maeneo yetu tofauti tofauti, na wale wanakuja kuenda kwa mbuga kando, hao ni sawa. Kuna wale wana visit areas ambao si mbuga za wanyama, kwa mfano kwa milima wanaenda hiking, wanaenda kwa forest zetu, wanaenda kwa mambo ya battlefield, wanaenda kuzunguka. Bado sisi pia kama county tuna kazi ya kufanya. Tunatakana tuhakikishe hata kama wakija, je, wakienda kuzuru zile caves, mwananchi wa pale area anapata nini? Kwa sasa wanapeana labda tour operators ama wanapata hotel zile ambazo zimewapeleka kule, wanalipia kwa mahotels. Kwa hivyo pia sisi tunatakana tung'ang'ane hiyo tourism policy ambayo tumeianza, tumefika mwisho, tumefika pale step 2, tumeanza na draft, tumefika kwa stakeholders engagement, tulifanya last year mwezi kama wa 7. Tunataka tuipeleke mpaka mwisho ndio tuwe na policy yetu kuwa mtalii anapokuja kwenda kuzuru kwa mfano kule Vesu, akipanda kule, sisi kama county tutapata nini ili tupatunze pale mahali na tupatengeneze, na yule community ambao yeye ndo mlinda wa hiyo rasilimali atapata nini? Kwa hivyo bado kuna kazi ya kufanya sisi kama county ili tuhakikishe tumedhibiti kile ambacho tunaweza kutokana na ile function tuko nayo sahihi. Lakini kando na hayo, Kuna vile watalii wakija wa nje na wa ndani bado wanazuru hoteli zetu. Hata si hoteli nyingi ni zile haziko ndani ya park, lakini hata zile ziko nje zinaajiri kazi watu wetu, zinafanya kununua supplies. Kuna ile uchumi unazunguka katika yale maeneo ambayo huyo mtalii ataweza kuvisit. So lakini lazima tufanye mbinu zingine ili hata mtalii akija tuwe na nafasi ya kuhakikisha hata watu wetu wamedisplay kama viondo, kama curios, at least wanaweza kuuza. Kwa hivyo bado hatupati direct benefit, but kuna ile indirect benefit. But having said that, sisi kama county, hata kama tunajua katika marketing ya tourism si kazi yetu, lakini tumefanya hivi hivi. Nakumbuka mwezi wa 11 nilipata nafasi kwa ufadhili wa Uganda Consulate in Mombasa, tukaenda Uganda kuangalia utalii wa Uganda, na Waganda wakaja Coast, wakaenda Mombasa, Kilifi, Kwale, na wakaja Taita Taveta kuangalia ni nini ambacho kiko Taita Taveta ambacho hakipatikani Mombasa, Kwale na Kilifi, na pia kiko Uganda, na wakafurahia sana. Kwa hivyo sasa hivi tunaongea hoteli zetu kuanzia mwezi wa 11 zinafanya vizuri sana, watalii wako wengi. Ni ile sasa sisi tutatap vipi kando na ile indirect ambayo tunapata. So first tuhakikishe watu wengi wanajua Taita Taveta ni iko wapi, ina nini ambacho wengine hawana, battlefield tourism. Taita Taveta County dunia nzima ndo hapo ndo ulikuwa kuna uanzilishi ama the first World War ilianza the East Africa chapter in Taita Taveta County. So hiyo inajulikana dunia nzima. Kila Novemba mwezi tarehe 22 hapo mpaka 25 tunapata ambassadors wengi wanakuja commemorate wale wa soldiers wao ambao walikufa wakati wa World War One. Ukiangalia unapita unaona makaburi pale karibu na police station pale.
Police station pale.
Hiyo ukienda Maktau unakuta War Memorial Cemetery, ukienda Taveta unakuta. So hao pia ni watalii wanakuja, na wakija wanaenda kwa mahoteli. So pia afu pia kuna ile wanaonyesha nini ambayo Taita Taveta iko nayo tofauti. So kuna kumarket, watu wajue nini tuko nao ili wengi waje, watalii wa nje na wa ndani indirectly.
Ndio hapo hapo kwa utalii. Kwa hivyo kama kaunti ya Taita Taveta huwa mna collect revenues kwa park kama inakuwaje?
Kwa sasa vile nimekuambia hatu collect hata shilingi moja.
Kwa hivyo tuseme kaunti ya Taita Taveta haibenefit anything na tourism, ama county government, si hizi biashara zingine, county government haicollect pesa kwa watalii ambao wanazuru mbuga za wanyamapori kaunti hiyo.
Hai collect hata shilingi. Kile nimesema inaweza collect ni ile business, kwa sababu katika parks kuna hotel ambao watalii wanaenda wanalala. So pale kwa sheria zetu za county mpaka uwe na license ya kurun hotel, na pia unauza vinywaji kama tu biashara ingine, lakini ile directly from watalii pale, maybe ile bed, tunasema ile 2% bed levy ambayo inaenda kwa national government, hiyo ingekuwa ni yetu, kwa sababu mtalii akija analala hapo, kando na kuwa ataacha pesa kwa hiyo hotel, kuna hiyo ilikuwa ije direct. Na si Taita Taveta peke yake ijulikane, ni kaunti zote, hata Mombasa County, hata Kilifi, utalii huko, lakini the county governments hazi benefit directly from tourism in their counties because tourism haiko fully developed.
Ndio, kwa hivyo tuseme kwamba the county government, yani Taita Taveta, pays the heavy price ya mbuga because tukiangalia vitu ambazo zinaathiri sana Mtaita, ukituambia kuwa hai benefit directly, but wanyamapori wanaua watu, wanaharibu mimea, na swala hili mmelichukuliaje nyinyi kama watu wa county government? Sababu tukiangalia areas nyingi, Sagala, tukienda Mwakitau, wale wakulima sasa wanalalamika, na hata kuna habari ambayo tumefanya maeneo ya Mlewa pale wadi ya Sagala, wananchi wakilalamikia kero ya ndovu. Ndovu hao wanaathiri wananchi wetu, lakini wananchi wetu hawafaidiki na ndovu hao. Ikwaje maneno kama hayo?
Ndio nilisema hii serikali imekuwa mstari wa mbele sana kung'ang'ana na national government. Waseme sawa basi hatutapata 100%, lakini hata 50-50% share ya revenue ambayo inatoka, ili yule mtu anaishi na hao wanyama afeel I own kuwa huyu mnyama nitamprotect kwa sababu kuna kitu napata. Ajengewe basi shule pale, ama achimbiwe kisima CSR, ama hata kuwe kuna dawa, ajengewe health centers. Kuna kitu ambacho shirika la KWS nataka nalifanye ili at least mtu afeel kuwa kuna faida, lakini kwa sasa bado. Lakini nafikiri pale tumefikia ni mahali pazuri. Vile nimeanza kusema, governor amekuwa na mikakati na amefight sana mpaka.
Mpaka rais mwenyewe amesema karibuni tutasign 50-50. Hapo sasa at least Mtaita na Mtaveta atapata kitu kutokana na mbuga hii.
Ndio.
Ukumbuke 62% iko kwa national park. So tunabakia na 30, 38. 38 hapo utoe 12% ya ranches, tunabaki na 20 something. Utoe sasa natural hizi milima, sijui maji na nini, tunabaki na kitu kidogo sana. Kwa hivyo sisi we are paying the heavy price.
Ndio, na tukiangalia kaunti ya Taita Taveta pia iko na ranches nyingi, na kaunti hii inafaidika vipi na hizi ranches?
So unajua ranches zinakuwa managed na community.
Yeah.
So kwa hivyo indirectly sisi tunafanya kazi karibu sana na hao management ama owners wa ranches. Kwa mfano kama tukiwa encourage waruhusu wawekezaji waje waeke, kwa mfano sasa wafanye livestock ama viwanda vikitaka kujengwa, mtu kwa mfano mwekezaji akitaka kuja anataka 10,000 acres, 20,000, wakubali wafanye investment ndani ya ranches. Lakini kwa sasa mainly wanafanya livestock, lakini si katika ile capacity kubwa. Kwa hivyo county pia haina usemi mkubwa sana kwa hizo ranches, lakini pia tuna engage na wao tuone vile wamekubali kuwa association yao iko very vibrant. Na last week, ni this week peke yake ndio TTWC ambayo ni umbrella kubwa ya ranchers wamesign MOU na county government kuwa nao tunataka tukae chini tufanye kazi kwa pamoja, tuone hizi ranches zetu ambazo ziko na 1 million acres of land ya ranches here in Taita Taveta tutafaidi vipi? Kwa hivyo kuna mambo ambayo sahihi yanaenda kufunguka kwa sababu kuna ile sasa mkataba wa kufanya kazi between the county and the ranches.
Ndio, unajua niliona kaunti ya Taita Taveta iliweza kuandikisha mkataba na Taita Taveta Wildlife Conservancies, na huu mkataba Mtaita na Mtaveta atarajie nini?
Kwanza hata kabla ya mkataba nataka kuweka wazi kuwa hiyo association imekuwa mstari wa mbele sana wa kusaidia county kwa vitu kama capacity building. Kama ile tourism policy nimeanza kusema ambao tuliipeleka through stakeholder participation, ilikuwa sponsored by TTWCA. Walitusponsor 2 full days ya kupeleka hiyo policy, kwa sababu kutengeneza policy kitambo sasa iwe policy iko na steps, unakuwa na draft, unaisubject to stakeholders participation, unaisubject to approval, inaenda mpaka ikuwe approved na county assembly. Kwa hivyo hiyo yote inataka support. Kwa hivyo wamekuwa wakisupport mipango mingi sana kwa hii county, kwa sababu pia wao wana donor fund, wanatafuta wafadhili na wakipata pia wana share na sisi. Kwa hivyo wamekuwa pia wakitusaidia, lakini zaidi ya sana sasa kama kuna MOU, hayo makubaliano yatakuwa in depth, yatakuwa makubwa zaidi.
Ndio, asante sana. Na nataka sasa tulivalie njuga swala lingine haswa tukiangalia mambo na uchumi wa kaunti yetu ya Taita Taveta. Tupate tu mtazamo, tangu uingie madarakani umebadilisha vipi uchumi wa kaunti ya Taita Taveta?
Nitasema hivi kwa ufupi sana. Kazi kubwa ya Wizara ya Biashara ni kuhakikisha number one, wafanyabiashara wanapata mazingira ya kufanya biashara, wako na masoko mahali wanaweza sema sasa tunaweza peleka mazao sokoni. Tulifungua Rukanga Market kwa mara ya kwanza kabisa, sasa ina operate tayari.
Ndio.
Hawa wafanyabiashara wa Kasigau wako na mahali pa kuuza. Juzi mwezi wa 11 kupitia kwa mfadhili, nashukuru sana Engineer Wambugu wa Izera Ranch alitutolea nafasi akajenga soko la wanyama. Kwa hivyo vile tunaongea, we have the first animal market ambao kila Wednesday ukienda pale unapata mbuzi, kondoo, ng'ombe kwa bei nzuri. Hata nataka kuambia wananchi wetu ambao wako maeneo ya Kasigau pale Marungu, Sagala pale ama hata Bura popote, kama una mfugo wako ama kama unataka kununua mbuzi, ng'ombe, kondoo, nenda pale Izera Animal Market. Inakuwa managed na county government ya Taita Taveta kupitia Wizara ya Livestock na Trade, soko la wanyama. So tayari hapo tushatengeneza soko, tayari kuna wafanyabiashara wetu washapata mahali wanaweza peleka mfugo wao wakapata bei nzuri. Kando na hapo, tunahakikisha kuwa huyu mfanyabiashara ambao anapeleka mazao yake sokoni, akitaka kuexpand, akitaka kupata ufadhili ama akitaka kupata financing, sisi kama wizara tunatakana tumwambie utapata wapi financing options. Kweli kama county hatuwezi kumpatia grant, hatuna ile kikapu cha kusema tunawasaidia. Tuna Ongea na mashirika ya kiserikali ambao yamepewa ruhusa kutoa pesa ama mikopo kwa ile tunasema favorable terms, chini kabisa.
Kwa riba ya chini.
Tukiangalia Uwezo Fund, nataka kuwa encourage Wakenya sana na Wataita Taveta, ukiwa kwa group unataka kufanya biashara yako, Uwezo Fund itakupatia ile pesa unataka, mradi huo unafanya table banking na biashara zingine, haina interest, iko tu na ile administration cost ya 5% na itakupatia 6 months grace period, usilipe mpaka saa ile utatoa, na 2 years ya kulipa. Na ukimaliza mkopo labda ni 100,000, unapewa 200 mpaka hata 1 million. Kuna ingine inaitwa Youth Fund, inatoa the same. Kuna ingine inaitwa Women Enterprise, alafu pia kuna KIE ambayo pia ina pesa ya kukopesha mfanyabiashara yule ambaye anataka kufanya value addition. Kwa mfano kama una mahindi unataka kusaga, sawa, kama unataka kuprocess anything, kuna hiyo.
Yeah.
So sisi tunatakana kwanza tukisha develop markets, namba mbili tuhakikishe, je, ukitaka kufanya biashara ni wapi unaweza pata pesa ya biashara, which institutions ziko friendly, tushawaambia. Namba tatu, tuhakikishe kuwa kuna fair competition, consumer protection, ili ukifanya biashara usiwe na mtu ambao yeye ni mkubwa zaidi atakumaliza wewe usifanye biashara. Pia hiyo ni mandate ya Department of Trade. Kwa hivyo tunasema kwa huu mwaka moja nimekuwa kwa ofisi 1 year sasa kwa hii administration, naweza kusema kuwa kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika. Kuna mambo ambayo kama nimesema hiyo soko, kuna hii ya market, lakini bado kuna kazi ya kufanya. So sasa hii nataka nikutane na vikundi vingi na kwa mama wa soko niwaambie, sawa, ukitaka kuongeza mtaji wako kutoka 20,000 mpaka 50,000 ama 100,000, je, unajua mahali ya kuenda? Hiyo ndio kazi ambayo ya wizara inatakana ifanye, na pia sasa kushirikiana na ofisi ya gavana kutafuta wawekezaji. Hiyo bado ni department investment, trade and investment, kwa sababu mwekezaji akija akijenga kiwanda tayari hiyo ni biashara indirectly ya kila mahali. Tukifanya investment conference, hiyo pia ni kazi ya wizara ya biashara kufanya investment conference. Ile tulifanya mwezi wa 11 ilileta watu wengi sana kwa kaunti, na wakati huo mzima kumekuwa na biashara imenoga sana, kwa sababu watu walikuwa na wageni ni wengi kaunti. Tumekuwa na hii cultural festival karibu wiki 2 mfululizo, siku 10, watu walijaa sana, biashara zilinoga sana, mahoteli yote yalijaa, vyumba vya kulala vyote vilijaa, biashara za magari, taksi, kila kitu kilipata something.
Siku 10.
So hiyo tunasema kuhakikisha tumehakikisha kuna mzunguko wa pesa kwa hiyo investment conference, kuhakikisha kuna trade fairs, lazima tufanye trade fairs ili tuonyeshe wale watu ambao wanafanya biashara ama wana ubunifu fulani. Je, mnajua ubunifu fulani unaweza kukusaidia ukapata kitu fulani ama upate mtu akusaidie uende mbele zaidi. So kuna mambo mengi ya kufanya katika hiyo wizara kando na kujenga masoko peke yake.
Ndio. Na kuna swali ambalo ningependa tu kukuuliza kuhusiana na uchumi wa kaunti yetu ya Taita Taveta. Kwanza, tangu hii serikali iweze kuingia madarakani, kuna vijana wangapi ambao wameweza kupata kazi?
Hili swali ni gumu kujibu kwa sababu kupata kazi,
Kuajiriwa na kwa sababu ya sera za serikali ya kaunti.
mwajiri mkubwa kwa hii kaunti ya Taita Taveta kwa sasa ni serikali ya kaunti. County government ndio mwajiri mkubwa kabisa. Wa pili ni Taita Estate ambao hiyo ndio tunasema ni kampuni ya kuanzia zamani. Sasa mwajiri mwingine ni nani? Utakuta sasa watu wengi wanajiajiri wenyewe kwa kufanya biashara, na ndio maana gavana anasema atafuta wawekezaji waeke viwanda ndio tupate waajiri, kwa sababu sio kila mtu anaweza fanya biashara. County government imefika mahali haiwezi andika watu kazi kwa sababu ya wage bill. Hauwezi andika watu kazi sasa. Kwa hivyo huwezi sema directly umeandika watu wangapi, lakini tumetengeneza environment ya biashara na environment tunaita open door policy. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya biashara kaunti ya Taita Taveta ameruhusiwa bila vikwazo, anafungua biashara. Tumekuta mwaka juzi, mwaka jana Java kwa mara ya kwanza wamefungua tayari, hiyo ni business opportunity na wameandika watu.
Ndio.
Haya, juzi tu mwezi wa 11 Mabati Rolling Mills imefungua ofisi Voi, tayari hiyo ni growing.
Hivi sasa tunaongea tunasema huyu anataka kuweka kiwanda cha rangi. Tayari hizo ni business opportunity.
Ndio.
Na nyingi na nyingi kwa sababu ya ile working environment. Tunasema environment ya kufanya kazi kwa hii county kwa mfanyabiashara iko very conducive. Sasa ukijiajiri ama ukiandikwa kazi na wale ambao wanafungua biashara zao ama viwanda, utasema ni direct employment. Lakini tusema ni numbers, labda nitakwambia kwa sasa sina hizo figures.
Na how conducive is the environment? Because vijana wanakuwa wanashauriwa kufungua biashara, lakini kitu ambacho wanalalamikia ni ile kupata license na tax. Hizo ndo vitu ambao ulipe rent, ulipe stima, ulipe maji. Ukiangalia ile mapato ambayo utapata, ile profit ukifanya hizo, kulipa hizo vitu zote ni ya chini sana. Kwa hivyo kwa kijana ambaye angetaka kujitosa katika ulingo wa kufanya biashara, ungeweza kumshauri vipi?
Nataka kusema hivi, kwa licensing ama taxes, hiyo ndio njia moja ya serikali yoyote ya kupata ushuru ambayo itamsaidia kupata services huyo mfanyabiashara.
Ndio.
Kwa sababu gani? Huyo mfanyabiashara akifungua biashara yake, kama hatalipa license ya biashara, area hiyo haitafagiliwa, kutakuwa hakuna hata street lights kwa mfano, kutakuwa hatuwezi kumpatia ile tunasema services. Kwa hivyo it's one of our revenue stream, but that's it. Sisi mtu akitaka kufungua biashara, the only thing tunamcharge tu ni single business permit, hakuna any other vitu zingine ambayo tunacharge. Kwa hivyo ninataka kuwa encourage, usiogope kulipa ushuru. It's not too much. Kwa mfano kama unataka kufanya biashara, ukilipa 10 bob per day ama 20 bob per day, surely kama umejizatiti vizuri utapata kitu. Usiogope ukasema kulipa ushuru license is too much. Unajua wanaangalia ile figure kwa ukubwa. Kwa mfano mwaka mzima uambiwe 4,000 mwaka mzima. Fanya hiyo kwa 365 days. Tayari ni kama 10 bob, ikizidi 20 bob per day. Hata mama mboga sokoni analipa 10 bob, 20 bob na anafanya kazi zake na anafanya biashara yake. Kwa hivyo kulipa ushuru isiwe changamoto kubwa kufanya biashara. Changamoto kubwa kufungua biashara ni kupata ule mtaji na kwanza kujua ni biashara gani utafanya. Watu wengi hawajui. Mpaka kaa chini ujue biashara nataka kufanya ni gani, naielewa market yake iko, ndio useme sasa nitapata wapi pesa, ndio uje kwetu ama uende kwa hizi financial institutions wakwambie nitakupatia 100,000 ama 50,000. Usianze biashara na pesa nyingi ambayo huelewi, kwa sababu biashara zina changamoto. Kwa hivyo kwanza ujue ni nini unataka kufanya. Wanapeana mafunzo bure haya mashirika ambayo yanatoa financing ya kufanyia business management, ufanyie, upelekwe through kufungua biashara, nini utakana ujue kwanza, wakufanyia marketing, ufanyie bookkeeping, ufundishwe, alafu ndo utapewa pesa. Sasa nitakana uanzie hapo. Biashara yoyote ukiifanya vizuri, ukiomba Mungu akikujalia na ukitia bidii, hauwezi anguka. Na hata ukianguka kidogo, kesho yake unainuka tena. Kwa hivyo mimi na encourage watu, hakuna mtajiri yote, napenda kusema hii, hakuna tajiri yote dunia nzima ashakuwa tajiri kwa payslip. Nitajie tajiri mmoja ambao ni bilionea kwa kuandikwa kazi?
Biashara. Kwa kuandikwa hakuna, hakuna.
Hakuna. Ni ifanye biashara, na si lazima ufanye biashara ya mamilioni. Anza na 20,000 kulingana na uwezo wako na management. Ikikuwa naona kuwa. Anza na ukulima pia. Ukulima especially kwa maeneo ambao hawategemei mvua sana. Taveta kwa mfano. Wafanyabiashara wakulima ni wengi kwa sababu wanawekeza kwa ukulima. Hiyo pia ni biashara. Anza ufugaji basi, hata kama ni wa kuku ama wa mbuzi, sawa, ama wa ng'ombe kule nyanda kama za Wundanyi ambazo sahii mazingira ni mazuri. Ng'ombe moja wawili. Fanya chochote. Usiseme huwezi fanya biashara kwa sababu unaogopa. Ukiwa na mbuzi zako hakuna mtu anakuja kukulipisha ushuru wa mbuzi ama kuku zako kwa sasa. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kwa nini hataki kufanya biashara. Jaribu, na hata sisi pia ni wanadamu. Ukiona kweli umelemewa na kulipa, njoo kwa ofisi, jieleze, utasikizwa. Kuna wengi sana huwa wanajieleza na wanasikizwa. Kwa hivyo hiyo si sababu ya kuwa sitaki kufanya biashara. Watu wanaogopa kufanya biashara kwa sababu inataka discipline ya hali ya juu. Lakini that is the only way, especially in Taita Taveta County ambayo hatuna viwanda vya kutuajiri. Kila mtu ni mfanyabiashara. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Hata kazi ilivyoisha 2020 nilienda nikafanya biashara. Sasa hii mimi ni mfanyabiashara.
Ukaendelea biashara.
Ninafanya biashara ya ukulima, ninafanya biashara ya hospitality. Kwa hivyo najua huwezi kuendelea sana in life ukitegemea payslip peke yake. Fanya biashara, naandika watu, na watu kama watano na walipa mshahara. Sasa kila mtu akiwa anafanya biashara, aandike tu watu watatu wanne.
Tayari hapo ile unemployment imeenda chini.
Imeenda chini,
So kila mtu lazima afanye biashara.
Ndio, umeweza kuwapatia vijana changamoto hapo kuhusiana na masuala ya biashara, na tukiweza kusonga mbele kidogo tuweze kuangazia masuala yanayofungamana na kaunti yetu yote ya Taita Taveta. Kuna yule mkazi wa Taita Taveta ambaye angependa kujua serikali ya kaunti ya Taita Taveta kila wakati utasikia ikisema kuwa imeweza kushirikiana na shirika fulani, imefanya hivi. Tuelezee kinagaubaga, kwa sababu wewe ni waziri wa kaunti, unayajua bayana mambo ambayo yanafanywa ama yale maendeleo, ile miradi ambayo inafanywa katika kaunti ya Taita Taveta. Tuelezee pesa ambazo mgao wa kaunti ya Taita Taveta umefanya nini haswa kufikia sasa?
Well, acha tuseme hivi. Ile pesa ambayo inakuja kaunti kweli si nyingi, lakini kuna yale ambayo huwezi pata mfadhili akakufanyia. Kwa mfano, hakuna mfadhili analipia mtoto school fees ama bursary kwa wingi kama vile county government inalipa. Kwa mfano, kwa sasa county government ilikuwa ina budget ya kulipia bursary over 200 million per year.
Ndio.
Mambo ya madawa hospitalini japo hayapatikani kwa wingi, lakini saa ile yanapatikana, hiyo tayari ni county government yafanya the recurrent expenditure. Kuna mambo ya kufanya, kwa mfano infrastructure development ya masoko vile, kujenga ECD, kujenga social halls. Hizo bado ni functions za county government na hiyo hiyo pesa ambayo inapata. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwa sababu kuna functions 10, kuanzia mabarabara, kuanzia health, kuanzia education, kuanzia agriculture, kuanzia trade, yote inataka huo mgao ambao tunasema hautoshi kwa sasa.
Hautoshi, ndio.
So ndio maana unakuta partners wengi wamekuwa very free kuja katika hii county, especially during this administration. Na naomba nisisitize kwa sababu ninajua nilikuwa mwa administration iliyopita na niko sahihi. Sahii kuna a lot of partners ambao wako tayari kufanya kazi na sisi. That's the only way we can do much with what we have. Kwa mfano kama sahii the national government imetusaidia na kujenga soko mbili za kimataifa vile tunaongea sahii through economic stimulus program. Kuna soko inajengwa Maungu, iko karibu kuisha, ya over 50 million. Kuna soko inajengwa Mwatunge ya over 50 million, courtesy of the national government. Kuna mambo mengine ambayo yanafanywa na wafadhili ama partners. Kwa sababu ukisema tunasema tukae tu tungojee mgao wetu, tutafanya tukigawanya kwa 10 departments, utakuta kila department apata milioni 10, milioni 20. Unashangaa milioni 10 utafanya nini ambayo kiko tangible cha kuonekana. Kuna barabara za kujengwa, sisi tunajua terrain yetu, unataka uweke pesa nyingi za kufanya barabara iwe vizuri. Ukiweka 1 million, 2 million kwa barabara, hiyo ni mara mvua ikija inaoshwa.
Inaoshwa.
Haya, kwa mfano ukitaka kujenga soko nzuri ya kueleweka, at least 20 million. Hiyo sasa ni budget ya department nzima na kuna vitu vingi vya kufanya. Dawa sasa ndio usiombe. Ukitaka dawa ziwe zikole kwa hospitali, usiweke chini ya 300 million kwa department ya health. Tuwezi kwa mfano. So unakuta kile ninasema kwa ufupi, ile pesa tunapata, yes, inataka na itumike, lakini tu vile tunaigawanya across the departments, utakuta haina ile impact kubwa kwa sababu kila mahali kuna hitaji. Ndio maana tuna reach out kwa partners. Tunaombeni, kama siwezi kujenga soko ya nyama na wewe unaweza kumjengea. At the end of the day, si tutapata service. Kama mimi siwezi kujenga kiwanda na wewe unaweza jenga, mimi nimekupa land, county government imedonate land, imedonate expertise. Hiyo pia ni contribution ya county government. Unaona eh? So kuna mambo ambayo sisi ukiwa mfadhili akija ama partner, si tena kuja 100%. Mwingine anakuambia mimi nitatoa 10 million, wewe toa 3 million matching grant. So that's why tunataka tufanye kitu ya kueleweka kwa sababu tunajua ile tuko nayo haina impact kubwa kwa sababu ni kidogo.
Ndio, haya umeweza kuyaweka bayana na hata siwezi. Na hapo hapo tukiangazia masuala ya kaunti ya Taita Taveta, najua wewe si waziri wa afya, lakini kuna mambo ambayo unayajua katika hiyo sekta ya afya. Mbona mkazi wa kaunti ya Taita Taveta anataabika kupata huduma bora za afya kaunti hiyo?
Well, vile umesema ni kweli, mimi si expert na si waziri wa afya, lakini kile ninajua ni hichi. Wizara ya afya ni heavy consumer ya pesa. Tulipata nafasi kupata presentation na madaktari, wakasema ili health iweze kuwa 100% efficient, Wanataka kitu kama 400 million ndio hakikishe the equipment zina run, madawa yako hospitali ina run. Lakini kwa sasa kama mwaka huu wa serikali tumeweka only 87 million, so we are not even 20%. Sawa, hatuko kwa, let's say hatuko kwa 30% ya ile expectation for an ideal running of our health systems in our county. Kando na hiyo pia tunawaomba, na nasema kwa unyenyekevu sana, tunawaomba wahudumu wa afya wajitolee, hata kama kweli hakuna dawa kwa mfano leo hii, lakini wewe mgonjwa ukienda ongeleshwa vizuri basi na upatikane uko hapa, mhuduma apatikane, atoe ile expertise yake kuwa wewe kweli uko na malaria ama wewe uko na umevunjika mguu, kuna hivi na hivi. Lakini kama hauko kwa mfano mhuduma wa afya, sasa inakuwa ngumu na wewe tayari utakuwa ushalipwa na county government. Tunawaomba tu wajitolee, hata kama kuna changamoto za mambo na pesa za kuhakikisha kila kitu kinapatikana kwa wakati unaofaa. Unakuta saa ingine hao masuppliers wa dawa wanakataa kusupply kwa sababu kuna deni, na ukileta dawa leo za milioni 20, wiki moja ikiisha zimeisha. Ukienda kununua zingine wanakuambia lipa kwanza. Labda kwa budget pesa zetu zinakuja kila mwezi, haziji zote kwa wakati mmoja. Unakuja mwezi huu zimekuja kiasi, huwezi lipa zote. So kitambo ulipe umalize kule, ushaambiwa limit yako ya credit imeisha. So kuna changamoto nyingi, lakini pia sisi as a county we can do better in terms of management of what we have.
Ndio, asante sana. Na tukiweza tu kumalizia, naona zimeweza kukatika dakika 31 baada ya saa 2. Tuelezee how do you see the future of Taita Taveta County as far as business and economy is concerned?
Thank you very much. Mimi naona kuna nuru. Although unajua kuna kuwaga na giza sana kabla asubuhi ifike. Sawa eh? Kuna kuwaga na giza kabla asubuhi ifike. Lakini kulingana na hii mikakati ambayo gavana wetu Andrew Mwadime ameweka, hile ya kwanza anasisitiza na kusisitiza sana ni kuhakikisha kwanza kuna wawekezaji wa viwanda. Wawekezaji wa viwanda wakiwa, ajira itakuwa. Kando na ajira kutakuwa kuna own source revenue itakuwa.
Ndio.
Number 2, hiyo fight ya kupata 50-50% revenue share na national government kupitia KWS, hiyo ikipatikana tutaongezekea ule mgao wetu unakuja juu. Kwa hivyo tutahakikisha hospitali zetu sasa itakuwa shida ya kupata madawa itakuwa imeisha. Barabara zetu zitakuwa ziko vizuri. Basari kwa mfano tukiruhusiwa, kwa sababu unajua pia kuna mtetesi kuwa basari function kidogo si ya county government function as such. Ujue
Nimeona hiyo statement ikitolewa leo.
nimeona statement imetolewa leo na italeta tumbo joto, na nataka kuongea kwa niaba ya mwenzangu wa education. Kutakuwa kuna tumbo joto kwa sababu tunajua kuna functions zimegatuliwa. Function ya education ambayo imegatuliwa ni ECD, vocational training na libraries. Tunataka na tuweke pesa zetu za education hapo. Tunapoweka pesa ya education kwa basari ya high school, ya university, tumeenda kwa majukumu ya national government kupitia CDF.
National government, ndio.
Ndio maana nafikiri Controller of Budget ametoa directive, ametoa advisory kuwa tuhakikishe tumeweka pesa kwa majukumu ambayo yamegatuliwa. Sasa hiyo ni directive ya juzi, so sijui tutaibeba vipi kama wakazi wa Taita Taveta kwa sababu ina implications zake.
Ndio, wajua wanafunzi wengi wamebenefit na basari za county, ndio.
Wamebenefit, ni kweli kabisa, hali ni ngumu. Hata mimi nilisoma na basari.
Wajua mkitoa basari za county, kuna HELB ya county ilitolewa, itakuwa ngumu sana.
Sijui kama tutatoa na sio sisi tunatoa.
Ikitolewa ya ndio.
Na kama itatolewa si kaunti ya Taita Taveta peke yake, ni Kenya nzima.
Kenya nzima.
So kutakuwa kuna mchakato, huwezi jua ikitolewa labda CDF itaongezwa nyingi, hatuwezi jua. So bado hiyo ni kitu ambao hatuja.
Ndio pia CDF wanasema ni unconstitutional.
Sawa. Sasa hapo ndo kizungumkuti, lakini tunaomba Mungu kwa sababu wazazi wengi wanategemea sana basari, kwa sababu wengi hawawezi, mzigo wa kusomesha mtoto kidogo umekuwa mgumu, na hata sisi tulisoma na basari.
Basari ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunataka sana watu wetu, wamama wetu wapate kusaidika. Kama itakuwa through the county fine, kama itakuwa through the national government, the ministry, kama itafanywa free, ndio sasa mtu asilipe, pia tunafurahia zaidi.
Ndio. Asante sana, na tukiweza kumalizia, maneno yako ya mwisho kwa mkazi wa Taita na Taveta ni yapi?
Wakazi wa Taita na Taveta, nataka kuwashukuru sana kwa kuwa nyinyi ni wachapakazi, wafanyi biashara, mnajizatiti.
Changamoto ziko kweli, lakini tunaomba muwe na imani ya kuwa mambo mazuri yako mbele yetu. We have hope that hii county kwa mambo ya biashara na uajiri na economy inaenda kuimprove. It takes time. Lakini nashukuru kwa sababu tumeshaanza kuona mwanga. Kama wawekezaji wa viwanda wameanza kuja. Na naomba Mungu tuvumilie kidogo kwa sababu haikuwa rahisi, imechukua muda na haitakuwa haraka hivyo. Kwa hivyo tuwe patient wakati tunapanga mambo ya uajiri na viwanda. Lakini ya muhimu sana nataka kuwaomba Wataita na Wataveta wafanye biashara. Sisi ni wengi, ni wafanyi biashara.
Ndio.
Tusiogope kuchukua mikopo ya biashara ili tupanue biashara zetu. Sawa, kuna wakati huwa tunatoa grants kupitia kwa wizara sana sana ya Youth Sports and Social Services, lakini ni kidogo sana, hazifikia kila mtu. Kuna mashirika vile nilianza kusema mwanzo, kuna Uwezo Fund, kuna Youth Fund, kuna Women Enterprise Fund, kuna KIE. Hayo ni mashirika ambayo yamewekewa pesa na yako na pesa Taita Taveta County. Lakini cha kushangaza wanasema pesa ambazo zinakuja Taita Taveta haziishi. Sisi hatuzichukui tukafanyia biashara. So wanatuomba watu wengi waende wachukue pesa wafanye biashara, na kuna njia nzuri ya kulipa polepole. Pia hata hizi institutions zetu za financing kama hizi bank zetu pia ziko na uwezo wa kukupatia wewe kama mfanyabiashara ufanye biashara ujipanue, lakini usiogope kuchukua pesa kwa sababu wengi wanaogopa.
Kulipa.
Kwa sababu imekuwa na historia kuwa ukichukua unapelekwa mbio. Ni kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanapeleka watu mbio. Lakini ukienda kwa the right institutions hizi nimetaja, ukipewa 2 years ya kulipa 100,000 hautashindwa. Ukipewa 6 months grace period, yani hiyo uchukue pesa lakini hautalipa mpaka 6 months, biashara itakuwa imestabilize. Kwa hivyo nataka tu kuwa encourage kuwa msikufe moyo. Gavana wetu anatufanyia kazi, anaenda kila mlango anaugonga, na tunaomba Mungu milango ifunguke mwaka huu ili by the end of the year muone matunda ya kazi ambayo imekuwa ikifanywa kuanzia 2027, 2022 alipochukua tamu za uongozi. Ni hayo kwa sasa, nashukuru sana, asante.
Ndio. Asante sana waziri kwa kufika hapa na kuitikia wito wa mahojiano haya. Ndio basi mpenzi mtazamaji, tulikuwa mubashara na waziri wa biashara katika kaunti ya Taita Taveta, Gertrude Shube. Umeweza kuyasikia bayana maswala kuhusu biashara na jinsi ya kujiendeleza wewe kama kijana, wewe kama mtu ambaye ako na azma ya kuanzisha biashara. Langu ni Gabriel Mwakoma.